Soud Makame, ndugu viongozi wa Wizara ya Kilimo, ndugu waandishi wa habari, tupo katika mwendelezo wa vikao vyetu hivi vya mawaziri pamoja na waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla ambao wanatuangalia katika vipindi vyetu hivi vya siku 100 za Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo tuko na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo. Tuko na Mheshimiwa Waziri atatuelezea kwa muhtasari yale ambayo yamefanikiwa katika kipindi hichi cha siku 100 za uongozi wao tokea serikali ya awamu ya 8 kipindi cha pili kuingia madarakani Novemba mwaka jana. Mheshimiwa Waziri, vipindi hivi vinarushwa mubashara kupitia television tofauti pamoja na radio. Kwanza ukianza ZBC Radio pamoja na ZBC TV watakuwa wako mubashara. Zanzibar Cable, Zanzibar Cable 3 wako mubashara vile vile. Vile vile tuna mitandao ya kijamii mbalimbali ambayo inarusha mubashara matangazo haya. Tunao kama Maelezo Online TV, Mihrab Online TV, vile vile tunao kama STN, B2B na vile vile television ya kilimo, nadhani nao vile vile watakuwa wako mubashara katika kurusha tukio hili. Kwa hiyo wananchi mbalimbali wanatuangalia na wanatusikiliza mafanikio yale yaliyopatikana katika hizi siku 100. Tukio hili limeandaliwa na Wizara ya Habari kupitia idara yake, Idara ya Habari Maelezo hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa kwa heshima kubwa tusikilize yale mafanikio ambayo yalipatikana na katika Wizara ya Kilimo. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante ndugu mkurugenzi katika idara hii ya habari maelezo, ndugu viongozi na watendaji wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, ndugu waandishi wa habari na wanaotusikiliza pamoja na kutuangalia katika kipindi hiki ambapo tupo kueleza mafanikio yaliyopatikana siku 100 baada ya uchaguzi katika utekelezaji wa awamu ya 8 kota ya pili katika wizara yetu ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutujalia kufika katika hadhara hii ambayo sisi tulijipangia tukiwa katika hali nzuri ya afya, tukiwa wazima. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hili. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuruni nyinyi kama idara ya habari maelezo, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuandaa vipindi hivi muhimu sana. Aidha, nichukue nafasi hii adhimu na ya kipekee kabisa kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uongozi wake thabiti, imara na wenye nia ya kuwatumikia Wazanzibari. Aidha, nimshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mlezi wetu Mama Samia, kwa namna ambavyo ameendelea kusimamia maendeleo ya Tanzania, lakini pia uwepo wa amani na utulivu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Kilimo ina jukumu la kusimamia na kutoa miongozo ya kisera na misaada ya kitaalamu kwa sekta ndogo za mazao, mifugo pamoja na maliasili ikijumuisha misitu, wanyamapori pamoja na nyuki. Sekta ya kilimo inatoa mchango mkubwa katika kujikimu kimaisha kwa wananchi na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi, ambapo kwa sasa takriban asilimia 35 ya wananchi wa Zanzibar wamejiajiri kupitia sekta ya kilimo, huku zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wakitegemea sekta hii kwa namna moja au nyingine katika maisha yao ya kila siku.
Ndugu waandishi wa habari, sekta hii ni sekta ya pili katika mchango wa pato la taifa hapa Zanzibar, ambapo kwa mwaka 2024 ilichangia asilimia 24.3 ya pato la taifa ikilinganishwa na asilimia 24.9 katika mwaka 2023. Kuna upungufu kidogo. Hali hii inaonyesha kuimarika kwa sekta nyingine zinazohusiana na kilimo na ni ishara chanya kwa ukuaji wa uchumi endelevu Zanzibar. Kwa kusimamia hayo, wizara inaendelea kutekeleza mambo yafuatayo. Inatekeleza dira ya maendeleo ya Zanzibar 2050, inatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM 2025-2030, inatekeleza mpango wa maendeleo ya Zanzibar ZADEP 2021-2026, lakini pia mpango wa mageuzi ya sekta ya kilimo 2025-2035 pamoja na mipango mbalimbali ya kimkakati na kisekta. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo ina jumla ya wafanyakazi 2308 wa kudumu, ambapo 1749 wapo Unguja na 559 wapo Pemba. Aidha, wizara hii imeundwa na muundo unaojumuisha idara sita na taasisi mbili pamoja na ofisi kuu Pemba. Idara ya Utumishi na Uendeshaji, Idara ya Mipango, Sera na Utafiti, Idara ya Kilimo na Uhakika wa Chakula, Idara ya Umwagiliaji Maji, Idara ya Misitu na Idara ya Maendeleo ya Mifugo. Tunazo taasisi mbili katika wizara hii ambayo ni Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo Zanzibar kwa maana ya ZALIRI na Wakala wa Serikali wa Huduma za Matrekta na Zana za Kilimo. Majukumu ya wizara. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza majukumu ya msingi, wizara inatekeleza shughuli zifuatazo: kusimamia maendeleo ya uzalishaji wa mazao ya chakula, biashara na mifugo pamoja na huduma za pembejeo, zana za kilimo, miundombinu ya umwagiliaji na huduma za ugani. Mbili, kulinda na kuhifadhi na kusimamia rasilimali za misitu na wanyamapori. Kubuni, kupanga na kutekeleza tafiti za sekta za kilimo, mifugo na misitu na kusambaza matokeo hayo kwa wadau. Kusimamia utekelezaji wa sera, sheria, kanuni, mipango na miongozo pamoja na kuratibu ushirikiano wa wadau wa ndani na nje ya nchi. Lakini pia kusimamia rasilimali watu na huduma za utawala ikiwemo mafunzo, ustawi wa wafanyakazi na masuala mtambuka kama kijinsia pamoja na kupambana na janga la ukimwi. Ndugu waandishi wa habari, katika siku 100 za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, mafanikio yafuatayo yameweza kufikiwa. Moja, kukamilisha mfumo wa usajili wa wakulima kidijitali. Hili ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa sana, namna ya usajili wa wakulima wetu. Wizara tayari imekamilisha maandalizi ya mfumo huu ambapo kazi ya kuwasajili wakulima imeanza rasmi kwa lengo la kuwa na kazi data sahihi ya wakulima na shughuli zao wanazozifanya kila siku. Mfumo huu wa sasa umesimamiwa na wizara kupitia mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula Tanzania na unalenga kurahisisha upangaji wa mipango, utoaji wa huduma za ugani pamoja na upatikanaji wa pembejeo na masoko. Mbili, kukamilisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini. Wizara imekamilisha uundaji wa mfumo wa kusimamia taarifa za ufuatiliaji na tathmini kwa shughuli za kilimo ambao kwa sasa upo katika hatua za majaribio. Aidha, matayarisho ya dirisha la shughuli za mifugo katika mfumo huu yanaendelea vizuri ambapo mshauri elekezi alishapokea kazi hiyo na anaendelea kutayarisha. Dirisha la shughuli za maliasili imewekwa wazi katika mfumo huu ili kujumuisha shughuli hizo hapo baadaye. Mfumo huu utaimarisha ukusanyaji Uchambuzi na matumizi ya takwimu katika kufanya maamuzi sahihi ya kisera na kiutendaji. Kukamilisha ujenzi wa maabara mpya ya utafiti wa magonjwa ya mifugo. Ndugu zangu waandishi wa habari, miundombinu ya maabara mpya ya utafiti ya magonjwa ya mifugo imekamilika na tayari imeshazinduliwa rasmi. Maabara hii itasaidia kuimarisha uchunguzi, utambuzi wa haraka wa magonjwa ya wanyama na kuongeza uwezo wa kukabiliana na milipuko ya maradhi inapotokea. Lakini pia itakuwa ni kichocheo cha kukinga kutokea kwa maradhi hayo kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanywa na matokeo hayo ya kusambazwa kwa wananchi. Utoaji wa ruzuku kwa zana za kilimo na uwezeshaji wa vijana. Serikali kupitia mradi wa kuongeza tija ya uzalishaji wa kilimo cha mpunga imetoa ruzuku inayowezesha upatikanaji wa zana za kilimo za mfano zinazotumika katika kutoa mafunzo kwa vijana watakaohudumia mabonde ya mpunga. Lengo ni kuwaunganisha vijana hao na taasisi za kifedha ikiwemo Benki ya Kilimo Tanzania TADB ili waweze kupata mikopo nafuu kwa ajili ya ununuzi wa zana na teknolojia za kisasa. Hatua hii ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa mageuzi wa sekta ya kilimo unaolenga kuwajumuisha vijana katika minyororo ya thamani ya kilimo. Ndugu waandishi, jambo jingine ni uanzishwaji wa kiwanda cha vifaranga vya kuku. Kiwanda kimoja cha uzalishaji wa vifaranga vya kuku kimeanzishwa katika eneo la Kwambani chenye uwezo wa kuzalisha vifaranga 30,000 kwa wiki. Aidha, mwekezaji mwingine katika eneo la Pangeni yupo katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha vifaranga pamoja na kiwanda cha uzalishaji wa chakula cha kuku. Miradi hii inatarajiwa kuimarisha sekta ya kuku na kupunguza utegemezi wa uagizaji wa kuku kutoka nje. Ndugu waandishi, haya yote yasingewezekana bila ya uwepo wa mashirikiano mazuri baina ya wakulima, wafugaji na wataalamu wa wizara wenye jitihada za dhati na malengo ya pamoja ya kuleta mageuzi ya kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kuelekea kilimo cha biashara. Pamoja na hayo, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo kupitia sekta yake ndogo ya misitu imeshapokea miradi 16 ya uwekezaji katika misitu yote iliyopo Zanzibar, Unguja na Pemba. Misitu ambayo inakwenda kutumika kwenye uwekezaji huo ni hifadhi ya taifa ya Ghuba Taifa ya Jozani, Ghuba ya Chwaka. Hifadhi ya Taifa ya Jozani ina mradi mwingine, lakini pia shamba la misitu Chaani Masingini litatumika kwa uwekezaji. Msitu wa hifadhi Ras Kiuyu, msitu wa hifadhi Ngezi Vumawimbi eneo la Tondooni Pemba, msitu wa hifadhi Kidikotundu Nongwe Vundwe katika eneo la Nongwe. Lakini pia kuna mradi eneo la Wangwani kuelekea nyumba ya idara iliyopo Chwaka. Kuna mradi hifadhi ya taifa ya Jozani Chwaka Bay. Kuna mradi ukanda wa uwekezaji katika msitu wa jamii ya Mtende. Kuna mradi katika msitu wa hifadhi Kidikotundu, mradi mwingine blok za Vundwe na Kidikotundu. Kuna mradi wa hifadhi wa Jozani pia kupitia Muyuni, Jambiani Muyuni samahani. Kuna mradi wa msitu wa hifadhi ya jamii Charawe Ukongoroni. Kuna mradi wa hifadhi ya msitu wa jamii Mtende wa Kungwi na Kirijo. Kuna mradi katika msitu wa hifadhi Kidikotundu. Kuna mradi wa msitu wa hifadhi Kiwengwa Pongwe. Kuna mradi wa hifadhi mradi katika msitu wa Masingini katika eneo la City Park. Hii ni miradi 16 ambayo tayari tumeshapokea, tunaendelea na majadiliano. Ipo miradi ambayo tumeshaingia makubaliano ya awali kwa maana ya Memorandum of Understanding. Aidha, tuna mradi mkubwa wa uhimilivu wa mifumo ya chakula ambao unaendelea hivi sasa na una jumla ya fedha zitakazotumika ni dola milioni 22,700,000. Mradi huu ni fedha za mkopo kutoka IDA, mkopo IFAD, mkopo kutoka JICA, lakini pia ni mradi wa msaada wa program ya serikali ya Japani. Mradi huu unakwenda kukarabati mabonde ya umwagiliaji maji Unguja na Pemba 16. Uwepo wa mradi huu unakwenda kufanya kazi zifuatazo: kukarabati mabonde 16 Unguja na Pemba kama nilivyoeleza, kuandaa mpango mkuu wa umwagiliaji maji, kuandaa mpango wa kuendeleza uzalishaji wa mpunga Zanzibar, kuandaa mfumo wa usajili wa wakulima Zanzibar, pamoja na mambo mengine yanayofanana na hayo. Wanufaika wa mradi huu wanategemea kufikia 100,000, mabibi na mabwana shamba 170, lakini pia wadau mbalimbali katika sekta ya kilimo. Uwepo wa mradi huu unakwenda kuongeza tija ya uzalishaji katika sekta ya mpunga kutoka tani tunazozalisha hivi sasa za mchele ambazo takriban 27,000 hadi kuelekea tani 30,000 au 35. Ndugu waandishi, Zanzibar tunakabiliana na janga kubwa la ndege adui kunguru. Ndege huyu ana historia kubwa, anajulikana kama kunguru wa India. Tuna mradi wa kutokomeza kunguru wa India ambao utatekelezwa kwa takriban kipindi cha miaka 10. Tunajaribu kuufupisha ili tuweze kwenda nao kwa muda mfupi zaidi. Lakini tunafanya hivi kwa sababu kadiri tunavyoteketeza ndivyo ambavyo na wao wanazaliana. Kwa hiyo tutakwenda nao kwa miaka 10 kuhakikisha kwamba tunapunguza kunguru katika visiwa vya Unguja na Pemba. Naomba nitoe taarifa kwamba hadi sasa Zanzibar inakadiriwa kuwa na kunguru wa India wapatao 1,700,000 kutoka kunguru wachache ambao tulipatiwa zawadi. Bajeti ya mwaka kwa utekelezaji wa mradi huu ni bilioni 1,876,166,000. Hadi sasa tumeshatekeleza kunguru 13,000 kupitia mitego 9 tulionayo kwa sasa. Kusudio la mradi ni kuwa na mitego 100 kwa awamu ya kwanza, ambapo tunaweza kukamata kunguru 36,364,000 kutoka wale kunguru 1,700,000. Kwa kila mwaka tunapanga kuteketeza kunguru 364,000. Hii itategemea na utiaji wa chambo na utafutaji wa mitego kwa karibu. Mradi huu ni mradi wa shirikishi ambao unaendeshwa na wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na Wizara ya TAMISEMI kupitia vikosi maalum au idara maalum, lakini pamoja na halmashauri pamoja na wadau wa mazingira ikiwemo ofisi ya makamu wa kwanza wa rais kupitia ZEMA na wataalamu binafsi wanaoguswa na athari za ndege kunguru au kunguru wa India. Tayari elimu imeshatolewa katika vyombo vya habari na tunaendelea kufanya hivyo kueleza athari zinazopatikana kutokana na ndege huyu. Athari za kunguru wa India ni pamoja na kushambulia maeneo ya kilimo, wanyama wadogo wadogo na ndege wakiwemo wa kufugwa na wale ambao si wa kufugwa, kuathiri bayoanuai za ndege wa asili, kusambaza maradhi, kusababisha majanga ya moto na pia kuathiri uchumi wetu kiujumla. Ndugu waandishi, kunguru wana tabia ya kuchukua na kusafirisha.
Vitu mbalimbali, vinginevyo vikiwemo vya maradhi, lakini pia vile vyenye asili ya moto, na wameshasababisha athari kama hizi katika maeneo mbalimbali. Ni moja kati ya ndege adui hutu ambaye pia husambaza maradhi katika maeneo yetu. Ndugu waandishi, hii ni baadhi au haya ni baadhi ya mambo na miradi ambayo tumeweza kutekeleza na tunaendelea kuisimamia kwa karibu sana. Lakini pia tunao mradi wa maziwa au mageuzi ya maziwa. Mradi huu tayari upo, tumeshaanza taratibu za utekelezaji wake. Utakapokamilika, mradi utakwenda kununua ng'ombe takriban 3,000 na kunufaisha wafugaji zaidi, utanufaisha watu wasiopungua 100,000 kutokana na mnyororo wa thamani ambao tutatayarisha, lakini pia kutokana na mfumo ambao tunakwenda nao. Hitimisho. Ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030, ikiwa ni mwendelezo pia kwa miradi mbalimbali iliyotekelezwa na kupitia ilani ya chama chetu kwa kipindi cha 2020 2025. Napenda kuwashukuru viongozi wa wizara hii ambayo naisimamia kwa sasa, wakiwemo katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi, nikisaidiana kwa karibu sana na Mheshimiwa naibu waziri wa wizara hii. Niwapongeze sana na kuwashukuru kwa kuendelea kunipa mashirikiano kwa miezi yote minne ambayo nimefanya kazi nao. Niwaombe tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana ili kuweza kuwatumikia wananchi wa Zanzibar na wale ambao wanakuja kututembelea. Na nasema hivi kwa sababu Zanzibar tuna utamaduni mwema wa kuwakaribisha na kuwathamini wageni. Pia nawapongeza kwa dhati viongozi wa jumuiya za wakulima na wafugaji ambao wamekuwa wadau na wahusika wakubwa wa Wizara ya Kilimo, kwani sisi Wizara ya Kilimo ni wasimamizi, lakini watendaji wakuu ni wao. Niwashukuru sana kwa mashirikiano yao na namna ambavyo tunaendelea kuwatumikia Wazanzibari. Niahidi kwamba Wizara ya Kilimo kupitia viongozi waliopo kuanzia waziri hadi mfyagiaji tutaendelea kuwahudumia wananchi. Lakini pia nikushukuruni sana ndugu waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Mmekuwa mstari wa mbele kueleza maendeleo ya Zanzibar, lakini kueleza pia siku hizi 100 ambazo Mheshimiwa Rais ameingia madarakani. Endeleeni kufanya kazi hiyo, kazi ya wito. Nyinyi ndio wajenga nchi. Mkiharibu nyinyi, mtakuwa mmeharibu nchi. Waandishi wa habari ndio wajenzi wakubwa wa amani na utulivu, lakini ndio wa mwanzo wavunjifu wakubwa wa amani na utulivu. Tumeshuhudia haya katika nchi jirani. Waandishi wa habari walitumika vibaya, wakazichafua nchi zao. Wazanzibari na Watanzania ni watu wema, wanathamini tunu ambayo Mwenyezi Mungu awabariki. Amani ndiyo maisha, bila ya amani hakuna maisha. Kinachoendelea sasa hivi Gaza, Israeli na Marekani ni kielelezo tosha kwamba bila amani hakuna maisha. Tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi yake thabiti ya kuwanusuru wananchi kwa kuwapelekea ya Tanzania, kuwatoa katika majanga yale na kuwarejesha nyumbani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na karibuni sana kwa mijadala na masuala kama yapo. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji huo mzuri na uliojaa mafanikio mengi sana ndani ya hizo siku 100. Tukumbuke haya ni mafanikio ya siku 100 na kuna mipango mingine ambayo ya mbele ambayo tunakuja. Kwa hiyo sasa muda wenu waandishi wa habari, Kuweza kupata sasa kuna nini ambacho ufafanuzi mnaotaka katika ripoti hii ambayo iliwasilishwa. Karibuni sana waandishi wa habari. Naomba umsaidie Rahma kujitambulishe.
Aya, asante. Naitwa Rahma Suleiman, mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na
Subiri kidogo ili mheshimiwa upate kuandika jina lako vizuri. Na tupate kuchora. Naam, karibu, jitambulishe.
Bi Rahma, Rahma,
Suleiman wa gazeti la Nipashe.
Rahma Suleiman. Okay. Mwanangu, eh?
Karibu.
Aya, na masuala machache. Swala langu la mwanzo umezungumzia kuhusiana na kunguru ambaye ameonekana kuwa adui. Nataka kujua kama ulivyozungumza awali, ulisema mwanzo tulipatiwa kama zawadi, lengo lilikuwa nini hata sasa hivi akaonekana kuwa adui? Lakini swala langu la pili nataka kujua pia, ukiachana na kunguru ambaye anaonekana kuwa adui, lakini kule katika kisiwa cha Tumbatu wale kima, sio kima kundi, wale kima wengine wale pia wakulima walikuwa wanalalamika kwamba ni adui kwa shughuli za kilimo. Nataka kujua pia hali ikoje na mikakati pengine ikoje katika kutokomeza hao kima. Lakini pia swala langu jingine kwamba kutokomeza hawa kunguru hamuingiliani na masuala mazima ya kutetea haki za wanyama na ndege. Swala langu jingine nataka kuuliza pia kwenye swala zima la misitu. Hivi karibuni tumeshuhudia kwamba msitu wa Jozani uliteketea kwa moto na baadhi ya wahifadhi wa mazingira wamekuwa wakilihusisha swala hili na wafugaji wa nyuki. Pengine nataka kufahamu ni hekta ngapi za msitu wa Jozani uliteketea, na je, chanzo ni hicho kwamba ufugaji wa nyuki ama ndo hao kunguru? Maana umesema sababu moja kwamba wamekuwa wakisababisha majanga ya moto. Asante.
Asante. Wizara ambayo iliyogusa maisha ya wananchi moja kwa moja na wananchi wanasikiliza, wanataka kujua. Karibu sana basi.
Asante. Mimi naitwa Basi Sabri kutoka Zanzibar Cable Television. Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wako ndani ya wizara. Mambo ya msingi na ya muhimu ambayo vilikuwa ni vilio vya wakulima na wafugaji mmekwenda kuvitatua, hususan kuwasajili wakulima, dirisha la mifugo, lakini pia ruzuku na uwezeshaji kwao. Hivi vilikuwa ni vilio vya muda mrefu, lakini naona kwa sasa vimekwisha na sasa ni furaha. Maswali yangu mawili, kwanza, sijaona mkakati wowote kwenye zao la nazi. Kiasili sisi Wazanzibari ni wakwezi, na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri, tunalazimika sasa hivi kupika mafuta, kitu ambacho sio asili yetu, na tunalazimika wakati mwingine kuchukua nazi kutoka Bagamoyo mkoa wa Pwani au Mombasa nchini Kenya, wakati sisi kiasili hili ni miongoni mwa mazao yetu makuu. Wapi tumekwama kwenye kilimo hiki cha nazi? Sijakiona kwenye mipango ya wizara. Lakini swala la pili ni kwenye utowezi. Kwa Zanzibar sasa hivi, kama Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wako mtakuwa mnafahamu vizuri sana, tunauza kwa kiwango cha juu sana dagaa letu lile la tonge kwa tonge, kitonge nchini Kongo. Maana yake kuna biashara kubwa sana hapa kwenye uvuvi kama hawa wavuvi wetu tutawezesha vizuri. Sasa sijajua tumefanikiwaje kwenye kilimo biashara, tunashindwa kufanikiwa kwenye uvuvi biashara. Maana yake wavuvi wetu wengi sasa wanavua kutosheleza tu mahitaji yetu ya utowezi wa majumbani, lakini soko Tanzania bara liko kubwa la samaki. Nje ya Tanzania bara tumeona mfano huo Kongo. Sasa hivi Zanzibar dagaa letu linauzika zaidi kuliko dagaa la Tanga kwa sababu ya unene wake, kuliko dagaa la Dar es Salaam. Kwa hiyo sijajua nini nacho pia hapa tumekwama kwenye kufanya uvuvi kuwa uvuvi biashara kama tulivyofanikiwa kwenye kilimo biashara. Asante.
Kwa nini usiliulize jana hilo? Swala zuri ungeliuliza jana ingependeza zaidi.
Basi wacha tujibu haya alafu tuendelee au?
Una majibu? Haya, tujibu hayo kwanza.
Mheshimiwa Waziri, samahani, naomba niongezee pale kwenye kunguru. Umesema kuna kunguru wa India. Nataka kujua Zanzibar tuna aina
Ni kushukuru na niwashukuru sana kwa masuala haya ya kuanzia. Nianze la mwisho. Zanzibar tuna aina mbili za kunguru. Tuna kunguru wa India na yule kunguru mwenye kibaka cheupe ambaye asili yake kubwa anaonekana Pemba. Na kunguru yule anaonekana Pemba na maeneo ya karibu ya Pemba pia. Unaweza kumkuta hata Msumbiji na maeneo mengine, lakini tuna kunguru wa aina mbili. Sasa Birahma, kwa nini sasa kunguru ni adui? Nadhani nilieleza kwenye maelezo yangu kwamba amekuwa ni vyanzo vikubwa vya maradhi. Kunguru anaweza kubeba chochote yeye akidhani kwamba ni chakula chake, lakini hicho pia anakwenda kukiingiza au kukiweka katika eneo lipi. Kwa hiyo amekuwa ni moja kati ya ndege ambaye anaweza kutransfer. Kwanza tuelewe kwamba kunguru anaweza kusafiri masafa makubwa sana. Kwa hiyo hata kama kuna jambo limetokea, kwa mfano amekwenda kisakasaka machinjioni, kabla ng'ombe hajafanyiwa testi, yeye atakachoondoka nacho kukileta mtaani inawezekana kina athari, na baada ya sisi kufanya testi ya mnyama yule tukaona kwamba hafai, yeye tayari ameshakileta huku mtaani. Lakini kuna wanyama ambao wenyewe nature wana maradhi, lakini kunguru anawafikia. Atakachochukua chochote kutoka kwenye mnyama yule anaweza kufanya transmission katika maeneo yote ya Zanzibar. Lakini na mambo mengine ambayo anafanya. Kunguru anaweza kuja kuchukua kitu ambacho kina moto. Tukumbuke kwamba tukichoma majaa tunaweza kukuta kitu ambacho tulikipeleka jaani hafu kina moto, hafu hakijaungua, kutokana na ile nature ya kitu kile. Yeye akikibeba kile, atakapokidondosha ule moto una. Kwa hiyo tumefikia pahala pia vifaranga vya kuku, yeye ni moja kati ya adui mkubwa. Nadhani wapo wafugaji wadogo wadogo wa kuku kienyeji. Kuku akisha kutotoa unamuweka mbali na kunguru. Wanaofuga njiwa pia anaathiri kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kunguru tumesema kwamba anaathiri bioanuwai ya ndege kwa kiasi kikubwa. Yeye ndiye ambaye anakula mayai kwenye viota vya ndege, anakula makinda wadogo wadogo kwenye viota vya ndege. Unaweza kukuta unajiuliza kwamba mbona ndege aina fulani kwa sasa simuoni tena, kwa sababu ya mashambulizi makubwa ambayo yanasababishwa na kunguru. Kwa hiyo amekuwa adui, lakini pia ni miongoni mwa ndege wizi. Wewe ukipika yeye anachukua, anakuja mpaka jikoni. Lakini pia amekuwa kero kubwa kwa watalii. Kwa hiyo anaathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wetu. Ukienda kwenye hoteli na kumbi za kitalii zile ambazo ni open, kunguru anapita anakuja juu ya meza au anachukua safari. Kwa hiyo pia inapunguza ile haiba ya katika sekta ya utalii. Manake mtalii, hapa kuna jambo hili ambalo very very disturbing. Kwa hiyo amekuwa ni chukizo kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo hatutegemei kuwaangamiza wote, na tunafanya hivyo kwa sababu ya pia, kwa upande wa pili unaweza kukuta anasaidia kidogo, lakini athari zake zimekuwa kubwa kuliko msaada wake.
Msaada upi?
Moja kati ya msaada wake kunguru ni kuotesha mbegu katika maeneo mbalimbali. Mbegu zile sisi Wizara ya Kilimo zipo ambazo zinatufaa kwa ajili ya tafiti zetu. Unaweza kukuta mti ambao hukuutegemea kuota katika eneo fulani, lakini ulisababishwa na ndege yule kula kile kitu alafu na kukiweka katika eneo lile. Tunajiuliza mti huu umefikaje hapa na si maeneo yake. Kwa hiyo anazo faida, lakini kwa uchache mno. Lakini pia kima, umezungumzia swala zima la kima. Pamoja na uharibifu alionao kima, bado hatujapanga kwenye uteketezaji wa mnyama huyu, kwa sababu pia ni miongoni mwao katika vivutio vya Zanzibar na vivutio vya kitalii. Kwa hiyo tunaweza kupunguza, lakini zaidi jambo hili tumeliacha kwa wananchi wenyewe ambao wanaathirika kwa namna moja. Ikibidi na tukafikia pahala sasa, basi tutakuja na maelezo na maelekezo mengine kuhusiana na kima, lakini kwa sasa hatuwezi kutangaza kuwateketeza kima. Tukiwateketeza wote, inaweza ikawa shida, kwa sababu kuna suala ambalo umeuliza, haki za wanyama. Naomba nikwambie kwamba tunazingatia haki zote za wanyama, lakini kwa sababu ya ndege huyu kunguru na athari alizonazo, kwanza hajaingia katika listi ya ndege ambao wanahifadhiwa. Kwa hiyo angekuwa katika listi ile, basi tungezungumza na mashirika, shirika hili ambalo linahusika na uhifadhi wa ndege pamoja na wanyama ambao wako katika hali ya kutoweka, ili kuweza kukubaliana nao, kwa sababu siku zote tunapokwenda kwenye mikataba ya kimataifa tuna room ya kunegotiate. Kwa hiyo tungenegotiate katika kupunguza hivyo, lakini kwa sasa bado si miongoni mwa ndege ambaye yuko kwenye listi hiyo, lakini ni miongoni mwa ndege wanaozaa kwa spidi kubwa, lakini pia ni miongoni mwa ndege wanaoishi miaka mingi. Anaweza kuishi miaka mingi kuliko binadamu. Ndio sifa ya kunguru. Na wataalamu, sijalithibitisha hili, lakini wanasema kunguru ni kama revolving fund. Unaweza kukuta kunguru humuoni, huwaoni, lakini kumbe wametulia katika viota, katika maeneo wanayojihifadhi, wanatengeneza upya mwili wao. Kwa hiyo akitoka ana nguvu mpya na athari kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima tufike pahala tuwapunguze. Kama ambavyo unamjua nyoka. Nyoka anafika pahala anatulia, anajivua gamba lile, anakuja upya. Kunguru wanasemekana wanayo tabia hiyo. Lakini kunguru ni mnyama au ni ndege mmoja mwenye kisasi kuliko ndege mwingine yote unayemjua, na ni ndege mwenye akili kuliko ndege wengi unaowajua. Unachomuathiri leo hapa atachukua muda mrefu hasahau. Kuna hadithi siwezi kuthibitisha, lakini kuna matukio mbalimbali yameshuhudiwa ya kunguru, na ya kile walichokifanya basi kilionekana. Kwenye msitu wa Jozani bado sijapata ithibati ya kilichosababisha kuteketea kwa msitu wetu, lakini mara nyingi sababu zinakuwa za wakulima ambao hutia moto katika maeneo yao ya ukulima, ya kilimo, wakati wa upepo husafiri ile na kuathiri katika maeneo ya misitu. Limetokea mara kadhaa, sio Jozani tu, na katika misitu mingine, kwamba wale mashamba jirani, wakulima wa jirani ambao wanalima, wakiweka moto katika maeneo yao, moto ule husambaa na kuingia katika maeneo yetu ya hifadhi. Tutaendelea kufanya utafiti katika hili, tukipata muda tutakuja kutoa taarifa rasmi. Lakini kiujumla, nitumie fursa hii nitoe wito kwa wakulima pamoja na watumiaji wengine wa maeneo haya kuwa makini ili kulinda hifadhi ya Jozani na hifadhi nyingine zote. Tukumbuke Zanzibar ni miongoni mwa nchi zilizopata bahati ya kuwa na misitu inayotambulika kimataifa. Moja ni Jozani na Ngezi kwa kule Pemba. Ni misitu ambayo international inatambulika. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwenye kuitumia, lakini pia kwenye kuilinda na kuihifadhi. Nikija kwa Bwana Abbas, tuna mkakati gani katika zao la nazi? Kupitia taasisi yetu ya tafiti za kilimo pamoja na mifugo, tumeshaanza mkakati thabiti wa kuangalia ni mbegu gani tuweze kuitumia. Kwa hiyo tayari tumeshakuwa na mazungumzo na tulifanya mazungumzo na wenzetu wa China, wapo tayari kutusaidia kuimarisha sekta ya zao la nazi, na tayari tunakwenda nao na mazungumzo yamefikia hatua nzuri. Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanaweza kupandwa minazi inaoteshwa. Na nikubaliane na wewe kwamba mimi nikiwa mdogo, nikiwa shule, tunaelezwa kwamba Zanzibar tuna mazao mawili makuu ya biashara, karafuu na nazi. Kwa bahati mbaya sana yote yamekuwa duni kuliko vile ambavyo tutegemea. Tunayo mikakati ya kurejesha zao la nazi, lakini kabla hamjaniuliza, la kuimarisha sekta ya kilimo cha mikarafuu.
Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anahusika kwenye upandaji wa mikarafuu katika maeneo yote ambayo tunadhani na tunaamini kwamba ni maeneo ya kilimo cha mikarafuu. Tunakwenda kushirikiana wizara takriban 5 kuweka mikakati ya kila mmoja kwa nafasi yake, lakini mkarafuu uweze kurudi na kuzalisha karafuu kama ambavyo tulikusudia. Awali Zanzibar ilikuwa ikisafirisha karafuu kwa wingi sana duniani, lakini sasa tumetoka katika wingi ule. Tunachojivunia ni ile karafuu yetu, na hili sio jambo la kutegemea. Lazima turudi kwenye kuzalisha, tuzalishe kwa wingi, lakini tuzalishe karafuu iliyo bora. Tutawashirikisha wanafunzi na waajiriwa mbalimbali wakiwemo wenzetu wa idara maalum ili tuweze kurejesha hadhi ya Zanzibar katika zao la karafuu. Umeniuliza suala la utowezi. Nilitegemea ungeniuliza suala la upatikanaji wa nyama, na kwa sababu imekuwa changamoto, nyama imetoka 14,000 hadi 19,020. Hili hata kama hamkuliuliza, bora tu nilimalizie kabisa, kwa sababu najua lilikuwa linakuja. Zanzibar tunatumia takriban ng'ombe 20,000 kwa mwezi. Katika mwezi wa Februari ambao ulipelekea hilo jambo kuonekana, waliingizwa ng'ombe takriban 17,800. Ni deficit ya ng'ombe 2,200. Isingepelekea kupanda kwa nyama au kupanda kwa bei ya nyama kutoka 14,000 hadi 20,000. Hili linatokana na wafanyabiashara wetu kutokuwa na huruma na wananchi, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Na hili naomba niliseme, wafanyabiashara si wa eneo hilo tu, hata wa mboga mboga, hata wa nafaka, mihogo na ndizi, wamekuwa na tamaa kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wamesahau kwamba ule sio mwezi wa kuchuma mali, huu ni mwezi wa kuchuma amali. Kuna mali na amali, ni vitu viwili tofauti. Nadhani wameondoa hii a, wakaweka mali zaidi. Kila mtu anataka kupandisha bei, jambo ambalo sio busara na si uungwana kwenye manake mimi nachukulia kana kwamba sijui hatuupendi huu mwezi ndio maana tutakwamishana. Sio jambo zuri. Tuchukue fursa hii kuwaomba wenzetu wafanyabiashara waangalie faida katika pande zote mbili, faida za mali na faida za amali, ili Wazanzibari na Waislamu kwa ujumla waweze kuutumikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anaogopa kwenda kwenye iftari kwa sababu ya kile ambacho tumekitanguliza. Kwa hiyo tunayo mikakati katika maeneo hayo ya kilimo cha nazi, lakini nikusie tu kwa sababu na mimi pia ni serikali, naelewa kwamba dagaa imekuwa ni bidhaa muhimu sana kutoka Zanzibar kupelekwa katika nchi za Kongo na pamoja na nchi nyingine. Mkakati wa serikali uko pale pale kuimarisha sekta ya uvuvi. Lakini tukumbuke kwamba katika serikali zipo wizara ambazo kazi yake ni kufacilitate, kutoa huduma, sio zenyewe zinafanya hilo jambo. Kwa mfano, Wizara ya Kilimo kazi yetu kubwa ni kutoa huduma, kuwahudumia wananchi, kuwapa elimu, taaluma na mafunzo kwenye kuyafikia yale wanayoyahitaji ikiwemo kilimo pamoja na mifugo, na katika maeneo mengine yale niyoeleza ya misitu katika uwekezaji. Kwa kazi yetu kubwa sisi ni wawezeshaji zaidi, tukuwezeshe kitaaluma ili wewe uweze kufikia katika lengo ambalo unalikusudia. Kwa hiyo sekta ya uvuvi ni moja kati ya sekta muhimu sana ambayo ikifikia pazuri itaondosha ombwe kubwa la upatikanaji wa samaki. Binadamu wanatakiwa kula kiwango kikubwa cha samaki kuliko kiwango cha nyama na vitu vingine, na bado hatujafikia huko. Lakini tukumbuke pia kwamba Zanzibar sasa hivi tuna takriban hoteli zisizopungua 600, zote zinahitaji kuhudumiwa katika samaki. Tumefikia takriban watalii 900,000 kwa mwaka, wote wanahitaji samaki hawa. Kuna wageni wanaoingia ambao si watalii, wote wanawahitaji samaki hawa. Lakini kikawaida mzalishaji huangalia wapi kuna soko ili aweze kupeleka bidhaa zake. Bahati nzuri sana wavuvi wetu Wana uhuru wa kuvua katika maji ya ndani na kwa uwezo wao kutoka nautical mile 0 hadi 5 kwa wale ambao wanaweza kufikia huko. Wakimaliza kuvua, anaangalia kamaliza shughuli zake za uvuvi katika eneo lipi, amekwenda mpaka Fungu Baraka, anaangalia nirudi Zanzibar, niende feri. Anafanya mawasiliano, feri leo kibua kiasi hiki, anasema ah, wacha nikashushe feri. Lakini pia maji ya ndani hayaishii hapo tu, yanaanza Unguja, yanakwenda Pemba, yanakwenda Tanga, yanakwenda Kilwa, yanakwenda Mafi. Wote wavuvi wetu wanasambaa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba sekta ya uvuvi imeimarishwa katika miaka 5 hii ya Mheshimiwa Rais. Lakini sasa wanaohudumiwa na sekta hii ni Watanzania kwa ujumla badala ya Wazanzibari peke yao. Ndio maana unaona kwamba mbona samaki hashuki bei? Hashuki bei kwa sababu mahitaji yanaongezeka siku hadi siku. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli za uvuvi kibiashara zaidi, na imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inavutia na kuwakaribisha wawekezaji kuwekeza katika sekta ya uvuvi. Ni imani yangu kwamba muda mfupi ujao tutafaidika na uwepo wa bandari za uvuvi ambao pia utavutia uwekezaji katika sekta ya uvuvi, kwani uwekezaji mkubwa wa uvuvi unahitaji huduma za mapokezi baada ya kutoka baharini. Niwashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo hayo mazuri na ufafanuzi huo. Naomba tupeleke maiki. Anza wewe ulikamata maiki.
Tatu kasoro.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina langu ni Mariam Khair kutokea BTV pamoja na Zanzibar TV.
Mariam binti Khair.
Mheshimiwa, kwa mengi mazuri ambayo umeyafanya na ripoti ambayo umetupatia nikupe hongera, lakini swali langu ni mawili. La kwanza, serikali imekuwa ikiahidi kupanua miradi ya umwagiliaji ili kupunguza utegemezi wa mvua. Swali, je, ni miradi mingi ya umwagiliaji imekuwa ikianzishwa lakini mingine haikamiliki au haifanyi kazi ipasavyo. Ni nani hasa anayewajibika katika miradi hiyo inaposhindwa? Lakini swali la pili, ikiwa sekta ya kilimo inaajiri wananchi wengi kuliko sekta nyingine, kwa nini bado wakulima wengi ni masikini? Ni nani hasa ama sera ipi ambayo au utekelezaji wapi unakwama? Asante.
Asante.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina langu ni Fatma Ahmed, mwandishi wa habari kutokea Zantime Media na Habari FM. Mheshimiwa Waziri, kuna malalamiko kwa wakulima.
Jina samani nani?
Fatma Ahmed.
Fatuma Amir. Sawa.
Na hususan changamoto hii nimesikia kwa wakulima wa Kianga Chemchemi. Lalamiko liko hivi, wanasikia kwamba kuna matrekta ya bure ambayo wanasimuliwa katika mabonde yao ya mpunga, lakini ukiangalia wengine tayari washatoa pesa 150,000, 200,000 kuvurugiwa, alafu kuna mwingine ajitokeza, nyie mmetoa pesa wakati ya bure hapo, na kuna vigezo. Ukiangalia unatakiwa upeleke kitambulisho cha Mzanzibari. Je, hili jambo ni kweli? Na kama si kweli, wizara imejipangaje kuhakikisha kwamba fursa kama hizi zinapotokezea wananchi ama wakulima wananufaika kwa wote na sio mmoja mmoja?
Nakushukuru.
Asante. Rahma, unataka urudi tena?
Na swala la nyongeza.
Subiri kwanza tumtafute mwingine, alafu tutakupa la nyongeza.
Hamna.
Naomba mpe hapa Hafsa kwanza.
Asalamu alaikum.
Wewe hilo liweke kwanza, atajibu haya mheshimiwa, tutarudi.
Alaikum salam.
Mheshimiwa Waziri, mimi na swala moja tu.
Jitambulishe kwanza.
Naitwa Hafsa Golo, natoka Zanzibar Leo. Mimi swala langu nakuja katika kilimo cha mpunga. Tumeona serikali ikatumia fedha nyingi kuhusu kuimarisha zao hili la mpunga, na hapo nyuma kulikuwa na mbegu inaitwa Nirika, ikaenea sana hiyo, na tukaambiwa unalima unapata hivi, lakini kila ikiangaliwa katika tafiti hizi ndogo ndogo tumekuwa tumegundua, waandishi wa habari, ni mbegu haijaweza kuwanufaisha wakulima. Na mbali na hivyo, sasa hivi imekuwa pia kuna mbolea serikali inatumia na vitu vingine, lakini mimi nilikuwa nataka kujua msimamo wa serikali kuhusiana na changamoto zinazotokea katika zao hili la mpunga.
Je, hili zao mtaliendeleza ama mna mpango wa kutumia njia mbadala? Kwa sababu hakuna faida yoyote katika hili zao, hakuna mkulima anaweza kunufaika, labda kwa mpunga anaweza kupata masuala ya biashara au vipi, anaweza kula tu kilo 2 katika msimu wa kujikimu yeye mwenyewe, pengine hata haumtoshelezi. Kwa hiyo nitaka msimamo wa serikali.
Nakushukuru.
Asante, naomba Mheshimiwa kwanza ajibu haya, alafu tutarudi tena.
Sawa. Asante, ni kushukuru Bi Mariam binti Khair kwa masuala yako. Nadhani suala hili liende sambamba na majibu yake pamoja na Hafsa Golo, kwa sababu ukiangalia umwagiliaji na suala la mpunga vinakwenda sambamba. Kwenye sekta hii ya umwagiliaji, Bi Mariam anauliza haikamiliki, ndio eh? Haifanyi kazi vizuri, na kwa nini wakulima wengi wanabaki kuwa maskini? Na msimamo wa serikali kwenye suala la kilimo cha mpunga. Kwanza, Bi Mariam, miradi yetu inakamilika, lakini tukumbuke kwamba Zanzibar ni miongoni mwa maeneo yanayokabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kilimo cha mpunga kinahitaji maji mengi sana wakati wote, tangu unaotesha kitalu chako, lakini mpaka mpunga unachanua. Kwa sababu mpunga hautotoi, eh? Mpunga una tabia ya kuchanua, si ndio wataalamu? Mpunga unachanua, na kitaalamu mpunga tunasema mpunga huu sasa hivi una mimba, sawa? Unakuwa umevimba katika kigugu chake kile, katika ule mti wake. Baada ya muda unachanua. Kwa muda wote huu unahitaji kupata maji. Lakini sisi tunayo hii athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunaweza kujenga miundombinu ya umwagiliaji, lakini baada ya muda tukapata tatizo hilo. Mpango wetu au mpango wa serikali ni kuyatumia mabonde yale katika misimu miwili, msimu wa vuli na msimu wa masika. Msimu wa vuli unakuwa na jua kali kama lililopita hivi sasa. Tunapata shida sana kwenye sekta ya maji. Maji yanakuwa ni kidogo na yanashindikana kumwagilia. Kwa hiyo tunalazimika kugawa skimu zile, hawa waweze kulima msimu huu wa vuli, wengine watakuja kulima msimu ujao vuli. Wote watapata fursa ya kulima katika msimu wa masika ambao tunaanza nao hivi sasa. Kwa hiyo bado hatujafikia target ya ukulima wa mpunga katika lile lengo ambalo tumelikusudia. Lakini kwa bahati mbaya sana tunaendelea kutoa taaluma juu ya matumizi ya maeneo yale. Tunaweka mashamba darasa maalum katika kila skimu ya umwagiliaji. Ewe muungwana, njoo ujifunze katika darasa hili, tangu siku ya mwanzo ya uatikaji wa mbegu mpaka kwenda kupeleka katika kitalu au katika ile bloki yako, na namna utakavyoushughulikia ili uweze kupata mavuno mazuri. Nikwambieni ukweli, walioyashughulikia maeneo yao wamevuna vizuri sana, na wametumia mashine za kuvunia ambazo serikali tumeziweka katika maeneo hayo. Tuna mashine maalum za kuvunia na tayari watu ambao wamefanya vizuri wamekuwa wakizitumia mashine hizo, wanavuna na kipato kinakuwa kikubwa. Bloki moja ile tutegemea mtu apate polo 12 hadi 14 kama utakuwa umelishughulikia vizuri kwa robo eka. Waliofanya vizuri ni wale ambao wamekuwa tayari kujifunza na kuyahudumia maeneo yao. Nakubali sana wakulima wengi ni maskini na wanaendelea kuwa maskini, sijui kwa sababu gani, labda ni taaluma au ni utayari. Wazanzibari tupunguze uami, Tupunguze kuwa kinda la ndege, ndio shida yetu. Mimi nimefanya ziara ya kukagua maeneo yote Unguja na Pemba. Mkulima anashindwa kuchangia shilingi 300 kununua sumu ya kuteketeza panya katika eneo lake. Shilingi 300, sio 3,000. Huu si utayari. Bado hatujakuwa tayari kulima. Lakini kubaliane na nyinyi kwamba ukulima unahitaji gharama. Sasa hivi Zanzibar tumepungua na tumepunguza takriban 70% ya uagizaji wa mazao yale ya matunda na mboga mboga, kwa maana ya matikiti. Zamani tulikuwa tunaagiza mpaka mabilingani na nyanya chungu. Leo hapa hatuna sababu ya kuagiza, yaliyopo yenyewe yanatushinda. Ikifika msimu, na siku hizi tunakwenda throughout kwa sababu ya taaluma ambayo tunaitoa juu ya ukulima wa kisasa na wa kibiashara. Nichukue fursa hii kuwaomba wakulima wa mpunga wawe tayari kulima mpunga, na ambao wako nimefanya mazungumzo nao wameniambia hivi, hawakumbuki kwenda dukani kununua mchele tangu tumefungua zile skimu zetu. Kwa hiyo kama wao hawakumbuki, maana yake tunapunguza pia ile nafasi au gap ya uagiziaji. Wapo watu ambao nimekwenda kuwatembelea wameonyesha mpunga wa mwaka jana na mpunga waliovuna hivi sasa, naambia bado tunao. Kwa hiyo tukiyatumia vizuri maeneo tuliyopewa, serikali imewekeza fedha nyingi katika maeneo yale, fedha nyingi sana, takriban bilioni 200 na something kwa ajili yao. Sasa unakuta kwamba pamoja na yote hayo bana, uzoefu huu wa kuwahudumia watu katika serikali nimeuona na utayari wao. Mimi wakati niko Wizara ya Uchumi wa Buluu na kwenda katika mashamba ya wafugaji wa samaki na kaa, anambia nimeshaweka lakini wameibiwa, sina mlinzi, niletee mlinzi. Yaani ni nyumba nikujengee na mlinzi nikuletee. Sasa una kazi gani? Serikali imeshakuwezesha, imekupa ruzuku, lakini bado unataka na serikali ije ikuwekee mlinzi. Sasa lazima tufike pahala tuone thamani ya kile tunachopewa na serikali, lakini na wajibu wetu ni upi kwenye kukitunza na kukiendeleza. Kwa hiyo kwenye sekta ya mpunga tunaendelea kufanya mazungumzo na majadiliano, lakini pia kufanya tafiti mbalimbali za kuangalia mbegu ambazo zitaweza kufanya kazi wakati wa kiangazi au wakati wa ukame, mbegu ambazo zinaweza kustahimili ukame. Yupo mtafiti wa mbegu pamoja na mazao pamoja na mambo ya mifugo, tayari wanakamilisha tafiti yao, na muda si mrefu tutatoa matokeo ya tafiti ya mbegu ambayo tunakwenda kuitumia wakati wa kiangazi, ule wakati ambao tulikuwa tunasubirishana watu wasifanye kilimo katika maeneo yale. Lakini pia tunaangalia njia mbadala ya kuitumia ardhi ile kwa nafaka nyingine. Tayari kuna nafaka zinafanyiwa utafiti na zimeshaonesha matokeo mazuri, ikiwemo kunde. Zamani Zanzibar tulikuwa tukimaliza kulima mpunga tunalima kunde, na ilifika pahala mtu kunde zinamtosha na anapeleka dukani. Kwa hiyo tafiti zote hizi zinaendelea na zote ziko katika hatua ya mwisho. Tumefanya utafiti huu na tumeshaweka katika maeneo mbalimbali. Nadhani Pemba tumeanza na matokeo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo tukiacha kulima mpunga, eneo lile halitobaki wazi, litatumika kwa kazi nyingine. Tukilima kunde na nafaka nyingine, tunakwenda kupata mazao, lakini pia tunategemea kupata chakula cha mifugo kupitia maeneo hayo. Kama nilivyoeleza, tunakwenda kuwekeza takriban ng'ombe 3,000, na ng'ombe hao wanakwenda kwa vijana, wanakwenda na kwa maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo maeneo ambayo yanatuathiri sana kwenye ufugaji ni upatikanaji wa chakula. Tunaendelea kufanya tafiti ili tuweze kutumia pia ardhi hiyo badala ya mpunga. Lakini jingine ambalo tunalifanya, tunaandaa, na ningeshafanya kikao hiki lakini kwa bahati mbaya iliingiliana na ratiba ya kujadiliana na wakulima juu ya namna bora ya matumizi ya maeneo yale kupitia uwekezaji mbalimbali. Watokee wawekezaji wawekeze katika maeneo yale na wakulima wale waweze kunufaika na uwekezaji ule. Kwa mfano, Anatokea Bwana Sabri na fedha zake nyingi, anasema mimi nitachukua bonde la Kibokwa, Kinyasini pamoja na Kilombero. Wakulima wote wa Kilombero atakaa nao, atawapa mbegu, atawapa pembejeo zote, halafu watalima kisasa. Kitakachopatikana sasa watamuuzia Bwana Sabri kwa soko ambalo anauziwa Dr. Talib. Kwa hiyo wakulima watapata sasa faida. Tunaendelea na mijadala kama hiyo ili tuweze kuondokana na kilimo tulichokizoea. Mimi nakiita kilimo cha kuku wa kienyeji. Unamfungulia banda asubuhi, anakwenda kudonoa, akirudi hana akiba aliyoweka, asubuhi inabidi umfungulie tena aende. Suala la Bi Fatma binti Ameri, changamoto ya matrekta ya bure. Bi Fatma, yasemwayo ni mengi, machache ndio ya ukweli. Serikali ilikuja na maelekezo na maamuzi ya kuwapatia wananchi wakulima pembejeo kwa nusu gharama. Kwa hiyo kama unalimiwa ekari moja kwa 60,000, sisi utatulipa 30,000, si kwa faida ya kulitengeneza hilo trekta, lakini pia kulitia mafuta hilo trekta na kumlipa mshahara huyo. Hatutengenezi faida hata shilingi moja. Kwa hiyo kama ni kilimo utalimiwa kwa 50%, kama ni dawa ya magugu 50%, mbolea 50%. Mbolea inayouzwa shilingi 100,000, sisi tunauza 50,000. Kwa huo ndio ukweli ulivyo. Bado haijaja kauli na maelekezo ya serikali upatikanaji wa hizo huduma bure. Maana utaratibu hakuna. Serikali ina subsidize 50% ya gharama za kilimo. Mbolea tunayo ya kutosha, mbegu tunazo, dawa za magugu tunazo, wakulima waje wachukue kwa gharama hiyo ambayo nimeieleza. Lakini nasema tena, utayari ni jambo muhimu sana. Yuko mmoja ananiambia analima ekari moja, lakini katumia 26,000 ya mbegu, 26,000. Kwa hiyo wako watu ambao wana ploti mbili wanatumia shilingi 13,000 tu za kununua mbegu ambazo ukishughulikia vizuri unakwenda kuzalisha zaidi ya tani 7 mpaka 8 zako wewe. Iliyopo tuna yale yale mawazo ya kizamani, lakini nikikuulizeni na nyinyi, mnaniuliza maswala, nikikuulizeni na nyinyi humu, nani analima mpunga? Hakuna. Na ukitoka huko nje ukiangalia asilimia ya wanaolima mpunga ni wazee ambao hawana namna nyingine ya kufanya. Vijana hawataki kujiingiza katika biashara ya kilimo, lakini ni eneo pekee ambalo linaweza kumtoa mtu kimaisha. Kwa lugha ya sasa, unaweza kutoboa kwenye kilimo, unaweza kutoboa kwenye mifugo. Karibuni sana Wizara ya Kilimo, tufuge na tulime. Nadhani itakuwa nimeajibu.
Aya, asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo mazuri. Sasa naomba tumalizie ya mwisho Rahma.
Rahma,
Sawa, tutakuja.
Haya, asante. Mheshimiwa Waziri, mimi nina masuala mawili. Swala langu la mwanzo umezungumzia kuhusiana na uhitaji wa nyama na uingiaji wa ng'ombe, lakini swala nitalielekeza zaidi katika uhitaji wa maziwa, kwa sababu ng'ombe wengi tunaona wanaoingia Zanzibar ni kwa ajili ya nyama, na sasa hivi sio nyama tu ilopanda bei, hata maziwa yamepanda bei. Maana ile lita moja ya maziwa ilikuwa ikiuzwa 3,000 mpaka 3,500, sasa hivi inauzwa 4,000.
lita 1.5 ile lakini.
Lita 1.5 inauzwa 4,000. Sasa kwanza nataka kujua uhitaji wa maziwa Zanzibar ukoje, maziwa ya ng'ombe, lakini pia unywaji wa maziwa pia ukoje, na mikakati ipi sasa ya serikali kuhakikisha kwamba tunaendeleza huu ufugaji ili kuweza kupata maziwa mengi, lakini pia tukipata maziwa na nyama ndio itapatikana. Na nakumbuka kipindi cha nyuma serikali ilikuwa na mpango au utaratibu wa kuwakopesha ng'ombe wakulima, ng'ombe wa maziwa, pengine labda mpango huu ukoje katika kuendeleza ama umefikia wapi? Swala langu la Pili,
La pili hilo, uhitaji wa maziwa, unywaji wa maziwa, mkakati wa serikali.
swala langu la mwisho sasa. Swala langu la mwisho nataka kufahamu, kipindi cha nyuma Wizara ya Kilimo ilikuwa na Wizara ya Kilimo na Ufugaji ilikuwa na utaratibu wa kuteketeza, si kutokomeza wanyama wazururaji ikiwemo paka na mbwa, kwa sababu pia nao katika baadhi ya maeneo imekuwa ni kero.
La nne.
Pengine zoezi lile limefikia wapi na wanyama wangapi wameweza kuteketezwa
Asante.
au kufungwa undani?
Naomba mpe Hafsa hapa, naye ana masuala mawili.
Bi Hafsa.
Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa nataka kujua katika huu utafiti mlioufanya Pemba, nataka kujua heka ngapi mmetumia yale mabonde ya mpunga ambao mkaweka mbadala wa zao. Kisha nilikuwa nataka kujua kiujumla heka ngapi zinazolimwa mpunga kwa Zanzibar, na katika huo utafiti wenu kwenda kuondokea katika zao la mpunga kuja zao la kunde, nataka kujua kama serikali mshaanza kuwapa elimu wakulima hao ambao wanalima zao la mpunga, na wakulima wangapi mpaka sasa hivi labda mshawafikia katika hatua ya kwanza. Asante.
Asante, naomba tumalizie
Assalamu alaikum.
au
Wale.
Naitwa Ashura kutokea B2B Online. Mimi nina maswali mawili. Swali langu la kwanza, wizara imechukua hatua gani kuwasaidia wakulima kupata soko la uhakika la mazao yao?
Soko la
La uhakika.
la mazao yao.
Swali langu jingine linasema, serikali imechukua hatua gani kupunguza changamoto za usafirishaji wa mazao ya kilimo kwa kuhakikisha miundombinu ya barabara na bandari inaboreshwa? Asante.
Asanteni sana Mheshimiwa Waziri, naomba tumalizie hayo.
nakushukuru na Birahma, suala lako limejikita kwenye uhitaji wa maziwa ukoje, unywaji wa maziwa, mkakati wa serikali na wanyama, uteketezaji wa wanyama. Kwanza nikwambie kwamba bado tuna ombwe kubwa la maziwa, bado maziwa yanahitajika, na ndio maana umeona hiki ulichokiona cha lita ya maziwa kuuzwa 4,000. Bado uhitaji upo, lakini suala hili nilijibu kwa pamoja na unywaji wa maziwa. Bado Wazanzibari hawajaamka kwenye unywaji wa maziwa. Yuko radhi akanunue juisi ya shilingi 5,000 boksi, lakini aache maziwa hayo unayosema ya shilingi 4,000. Yuko radhi wewe unaotanga Birama, nani kuuliza? Sasa tutaulizana. Bado wamo humo wenye watoto, unampa mtoto wako, humpi pesa, unampa Ufresh aende nayo skuli, unamzoesha hilo. Ukimpa pesa sasa anakwenda kununua Ufresh, humzoeshi kumpa maziwa. Kwa hiyo toka mwanzo tunamjenga mtoto, baada akiacha tu ya kifua anajitegemea kwenye Ufresh na juice. Mkakati wetu ambao tunaendelea nao ni kuhimizana na kupeana taaluma juu ya unywaji wa maziwa. Na kwenye mradi huu ambao tunakwenda nao wa maziwa, kama nilivyoeleza, huo ni moja kati ya mkakati wetu. Tunataka kushirikiana pia na skuli binafsi na skuli za serikali, zile nurseries, watoto waanze kupata maziwa kule, unywaji wa maziwa uanzie pale. Lakini mkakati wa serikali kama nilivyoeleza, tumeshaanza ugawaji wa ng'ombe. Tumegawa katika kipindi hiki kidogo takriban ng'ombe 257 Unguja na Pemba, na wameanza kuongeza kipato katika sekta ya maziwa. Kama ulishuhudia jana, kulikuwa na iftari ya TADB, wapo watu ambao walipata fedha kwa sababu wamefanya vizuri kwenye uzalishaji wa maziwa. Tunavyo vituo mbalimbali. Lakini mkakati mwingine mbali na uwepo wa ng'ombe ni kuwawezesha wafugaji kitaaluma. Wafugaji wetu wengi hawafugi kitaaluma au hawafugi kitaalamu.
Ng'ombe wa maziwa hana tofauti ufugaji wake na kuku wa ndani. Ukiwa mfugaji wa kuku, unampelekea chakula na maji asubuhi, unampelekea chakula na maji mchana, unampelekea chakula na maji usiku. Lakini kama ni mfugaji mzuri, kila siku lazima uingie bandani, uangalie kuku wako wako katika mazingira gani. Sawa, anayejisaidia mfano wa chokaa, unajua hapa sasa kuna shida, inabidi uende kwenye matibabu. Kwa hiyo halikadhalika na ng'ombe anatakiwa kufugwa kitaalamu kama unavyomfuga mtu au kama mtu anavyoishi. Mtu mmoja ananiambia yeye anafuga ng'ombe, na ukitaka au ukipenda atakupa ng'ombe kwa utaratibu, lakini ananiambia nakupa ng'ombe as if nimekuozesha mtoto wangu nilomzaa, akikushinda nirejeshee, ukishindwa kumuhendo vizuri na kuja kumchukua. Wale wengi hawafugi vizuri. Tunaendelea kutoa taaluma kwamba tukafuge kisasa. Taaluma hizo tunafanya kwenye mkakati wetu. Tutakuwa na sehemu maalum ya mafunzo, na tutakupa ng'ombe baada ya kukufundisha, tutakupa ng'ombe baada ya kujua unao uwezo wa kumhudumia. Kuna kitu kinaitwa cowshed zitajengwa Unguja na Pemba. Watu watakuwa wanatumia maeneo hayo kuhudumia ng'ombe wao chini ya uangalizi wetu, ili waweze kwenda vizuri. Tukifikia hao kwa maintain ng'ombe 3,000 tuliowatoa na ng'ombe takriban 7,000 waliomo kwenye flow, kila mwaka tunaweza kuzalisha ng'ombe 10,000. Wako ambao watakuwa wanyama, tutapunguza deficit ya nyama, na wako ambao watakuwa wa kike, tutaendelea kuzalisha maziwa. Maziwa haya tutawekea maeneo maalum ya ukusanyaji. Utakuwa na senta maalum za ukusanyaji wa maziwa. Wilaya ya Kati watakusanya maziwa katika eneo moja, wilaya ya Magharibi A watakusanya katika eneo lipi, wilaya zote Unguja na Pemba. Maziwa haya sasa yanakwenda kwa wale watumiaji wakubwa na watumiaji wadogo wadogo. Katika maeneo yote haya au katika maeneo yetu hayo, katika sekta ya maziwa tayari wapo ambao wameshajitokeza kuwekeza katika zao la maziwa, kwa maana ya product ya maziwa. Wako wanaozalisha mtindi, wako wanaozalisha cheese, wako wanaozalisha siagi, wako wanaozalisha samli. Sasa tunakoelekea ndiko huko. Tuhakikishe kwamba maziwa yanapatikana kwa wingi, lakini pia bidhaa za maziwa zinapatikana. Niwaambie, fursa zipo, bado hatujazichangamkia. Wazalishaji wa cheese wana muda wao maalum na siku yao maalum, lakini kama wanazalisha Jumapili, ukienda Alhamisi wewe huna nafasi tena ya kupata cheese, kwa maana soko lipo. Nimesema tuna takriban hoteli 600, zote tukizalisha maziwa yenye kiwango zinahitaji kuhudumiwa na maziwa yetu. Hatukusudii kuzuia mtu asilete maziwa Zanzibar kwa nguvu au kwa kisheria, lakini by fault yeye mwenyewe ajizuie kuleta maziwa Zanzibar. Kazi hii itafanywa na vijana, na ndio maana mradi wetu ule kwa kiasi kikubwa unawahusisha vijana. Bado nitumie fursa hii kuwaomba vijana wachangamkie fursa zilizopo katika Wizara ya Kilimo kwenye kilimo na ufugaji. Suala jingine ambalo limeulizwa na Golo yuko wapi? Sitoka? Ah, basi, okay, sawa. Eka ngapi za utafiti? Kwa kawaida tafiti hatufanyi kwa eka. Tunafanya kwa plots maalum. Tunaweka mbegu zetu, na inawezekana tafiti tukaifanya humu ndani pia. Humu ndani si mnatutosha kufanya tafiti. Tunazo maabara zetu ambazo tunatumia kufanya tafiti. Tafiti hizi zikisha kutoa matokeo ndio tutayapeleka kwa wananchi. Tafiti hizi pia zitaangalia maeneo yepi hizo mbegu zinaweza kusurvive. Lakini siwezi kukujibu ni wakulima wangapi kwa sasa, kwa sababu kila siku wakulima wanabadilika. Mwingine anaanza kulima leo, kesho anaacha, kesho kutwa halimi tena, mwingine anaingia. Kwa hiyo bado, lakini tunatengeneza kazi data Ya wakulima pamoja na wafugaji. Ikikamilika tutaitoa na tutakuwa tunaweza kusema kwamba huyu kaingia, akitoka tu mfumo utaweza kujisoma wenyewe kwamba sasa tuna wakulima wangapi, tuna wafugaji wangapi. Tunataka kwenda na kazi data itakayoonyesha kwa siku tunazalisha maziwa kiasi gani. Tunataka kuwa na kazi data inaonyesha kwamba tuna gap ya maziwa kiasi gani, tuna gap ya upatikanaji wa nyama kiasi gani. Kila kitu tunataka tukiweke kwenye mfumo. Mifumo yetu ikikamilika, na inakamilika muda si mrefu, tutakuwa na taarifa hii za tuna wakulima wangapi, nani kaingia, nani katoka, kilimo cha aina gani tunalima, kilimo cha aina gani kiko juu zaidi kuliko kingine. Yote hayo tunafanya, lakini kubwa zaidi tutaendelea kutoa elimu kwa wakulima, na tunafanya hivyo. Tunao maafisa ugani, tunao mabwana shamba na bibi shamba, kazi yao kubwa ni kuwasaidia wakulima. Na mimi nasisitiza, na nitafanya ziara maalum pale ambapo nitakuta hakuna huduma hii, basi nitatoa maelekezo ili watendaji wa wizara waweze kuwahudumia. Yako malalamiko kwamba hawahudumiwi, lakini naahidi kwamba hilo nitalisimamia. Soko la uhakika na mazao, nadhani kwenye maelezo yangu nimeshaeleza mazao yote Zanzibar bado soko lipo. Maziwa yana soko, nyama ina soko, samaki wana soko, mpunga hatuna wa kutosha, lakini soko lipo. Niwakumbushe, labda nilisahau jambo moja katika mpango wetu Zanzibar ni kuwa na strategic reserve ya chakula, mpango mkakati wa kuwa na hifadhi ya chakula, na huu tayari umeshakubalika serikalini, na inshallah katika bajeti ijayo au katika modality nyingine, hata bajeti hii tutaanza ujenzi mkubwa wa kiwanda pamoja na hifadhi ya chakula. Itatusaidia hii katika wakati ambao kutakuwa kuna shida. Inatokea muda mchele hauonekani kabisa Zanzibar. Wafanyabiashara kwa ufanyabiashara wao mchele hauonekani. Reserve hii itatumika katika eneo kama hilo, na tunafanya kazi kwa karibu sana na wenzetu wa Tanzania bara kuhakikisha kwamba tunasaidiana Zanzibar kuwa na hifadhi ya chakula kama ambayo ipo kwa upande mwingine. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hakuna ambalo. Lakini jengine kwenye uhakika wa soko, tunazungumza pia na marafiki zetu wa Kichina kuwa na viwanda vya kusindika na kukausha mazao ili yaweze kutumika hapa na ikibidi pia kuuza nje ya nchi. Yako mazao ya msimu ambayo yanaingia katika miezi miwili, yanafurika katika soko, halafu yanatoweka. Kwa mfano nanasi. Tulikuwa na mazungumzo hayo, nadhani wenzetu wa Zaliri wana mazungumzo na wenzetu wa Kichina kutusaidia kuwa na viwanda vya kukaushia mazao. Wao wenzetu wanafanya na sisi tufanye, ili yale mazao ambayo ni season tuweze kuingiza na kuyahifadhi kwa muda mrefu. Kwa sasa hatuteketezi wanyama wazururaji, tunawatibu wanyama. Nadhani mtashuhudia kwamba ni mwezi mmoja uliopita tulikuwa na utibabu kwa maana ya chanjo ya wanyama, ili sasa wanyama wawe rafiki badala ya kuwa na wale wanyama ambao walikuwa ni kero. Kwa hiyo hatuna mpango wa kuteketeza. Nadhani tuelewane pia kwamba wanyama wale wapo kwa malengo maalum, ila wanaowatumia vibaya, basi nichukue fursa hii kuwaambia kwamba kila mnyama atumike kwa malengo mahususi. Wale ni walinzi majumbani na mashambani, ni wale uliosema wale kima ambao hawahitajiki. Ukimweka mbwa tu pale, kima hawezi kufika. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na utibabu pamoja na kuchanja kwa maana ya kukinga, ili wasiwe na madhara kwa binadamu.
Tumemaliza. Asante.
Tumemaliza vizuri? Ma tumemaliza tu.
Nauliza, tumemaliza kwanza?
Tumemaliza au tumemaliza vizuri?
Afisa
Eh?
Ehe. Tumemaliza vizuri?
Kidogo Mheshimiwa Waziri, kuna kitu nilikuwa nataka bado aniweke wazi kwa sababu story ndio ulioondoka nayo hii.
Eh.
Nilikuwa nataka kujua, amezungumza tayari umefanya tafiti kule Pemba. Nilikuwa katika ile hotuba yangu zao la mpunga kule yanakuja. Nilikuwa nataka nijue heka ngapi kule ambazo umeanza kwa majaribio. Ikisha kwa hapa Zanzibar katika haya mabonde yanolimwa mpunga, jumla.
Sawa.
Utafiti pia pengine Mheshimiwa Waziri imetumia fedha labda kiwango cha fedha katika kufanya utafiti, gharama inaweza pia
Gharama unakusudia kutafiti.
Haya, kama nilivyokueleza Bi Hafsa, kwa kawaida tafiti za kilimo na tafiti nyingi zinafanywa maabara, zinaanzia maabara.
ukatuambia.
Kwa hiyo hatuendi kwenye ekari ngapi tumefanya tafiti. Maeneo ambayo tutayatumia ni maeneo yote ambayo yanatumika kwa kilimo, lakini yanakosa kutumika wakati wa ukame. Kwa hiyo maeneo yote Unguja na Pemba ambayo tumeyaona kwamba wakati wa ukame, wakati wa jua kali hayawezi kutumika kwa kilimo, yatakwenda kutumika kwa mazao mbadala. Ekari tunazozilima kwa sasa mpunga Unguja na Pemba za umwagiliaji na zile ambazo zinategemea mvua ni takriban ekari 7,000. Hekta 7,000. Hekta 7,000. Kwa hiyo tafiti tunaanza siku moja, nadhani tukutane maabara, niwaalike maabara ya kilimo Kizimbani ili tuweze kuona mpunga unaanza kuwa germinated vipi mpaka unafika shambani. Kwa hiyo tunaanzia maabara kufanya tafiti. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye vitalu vyetu maalum. Ukiangalia mabonde yote yale yana vitalu maalum kwa ajili ya kuweka tafiti, lakini pia na mashamba darasa, kwamba wakulima wote piteni hapa, sisi tunatafiti hapa, tuendelee, tunafanya utafiti hapa, lakini eneo hili ni kwa ajili ya shamba darasa, hichi ni kitalu cha utafiti. Kwa hiyo tukimaliza sasa, tunawapa wakulima kuweka kwenye ploti zao baada ya kujiridhisha kwamba hii inaweza kuota vizuri, inaweza kumea vizuri. Na swala moja nilisahau la mpunga wapi ule unaitwa Irika. Irika, Lirika, Irika. Nerika ni mpunga ambao ulizalishwa kwa wingi, ulikuja kwa nguvu kubwa, lakini nimesema kwamba Wazanzibari wanapenda ladha. Wanasema mpunga huu mwingi, lakini ladha yake sio na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tukumbuke kwamba zao moja linafanya vizuri leo, haliwezi kufanya vizuri tena kesho kutwa. Ndio maana ya uwepo wa ofisi au taasisi ya utafiti, kujua kwamba kwa sasa hili linafanya vizuri, hili halifanyi tena vizuri, tunali phase out. Kwa ndio kawaida yetu. Tutaendelea kufanya hivyo kila siku. Bila kufanya hivyo tutakuwa hatuna sababu ya kuwa na ofisi ya au taasisi ya utafiti. Tumetafiti katika mbegu mbalimbali za muhogo, migomba, tunakuja na linakwenda alafu tunakuwa phased out. Sasa hivi tunaendelea kutafiti mbegu za mpunga nyingine mpya, na tayari tumeshafikia hatua, tumeonyesha zinafanya vizuri, zinazaa sana, ni tamu sana, zinanukia. Kama zamani walikuwa wanakumbuka mpunga, mchele wa supa. Ukipakuliwa nyumba hii kausikilize nyumba ya 10, na kama kwenu kumepikwa muhogo, basi utaanza kusikia harufu. Nadhani tumeelewana.
Nadhani tumeelewana vizuri sana, tumemaliza vizuri. Na sisi Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako tukupongezeni na tukushukuruni sana kwa matayarisho haya pamoja na presentation hii na elimu hii mliotupa. Hilo la mwisho ni muhimu sana, ulizungumza kwamba iko haja ya kufanya ziara na kuja kuangalia, kupata elimu waandishi wa habari na wananchi wakapata elimu. Sababu ukizungumza tafiti hapa zinafanyika vipi, wananchi hawajui na hata waandishi wa habari hawajui. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana Mheshimiwa Waziri kuweza kuzungumza. Tukupongeze sana katika uwasilishaji wako na usimamizi wa wizara na kuweza kumsaidia vizuri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, hasa katika hizi siku 100 ambazo za uongozi wake toka alipoingia madarakani. Tupongeze zaidi na uongozi wa wizara nzima kuanzia katibu mkuu pamoja na kitengo chako cha habari. Kwa kweli kinatupa ushirikiano mzuri sana katika kufanya kazi zetu mpaka leo hii tukafanikisha kufanya presentation hii. Baada ya hayo, Mheshimiwa Waziri, tunaomba tukuruhusu uendelee na majukumu mengine ya kazi. Asante sana.
Asanteni sana, mimi nawashukuru. Ombi langu kwenu ni moja tu. Asilimia kubwa yaliyopo hapa ni vijana, tushiriki kwenye kilimo na ufugaji. Asanteni.
Nitakuja kujisajili, nataka ng'ombe.
Usije tu kama huna.